Kama ni Waswahili wanasema hivyo, na Bible je imesupport sana unity, umoja. Ni vizuri kuwa kitu kimoja kwa kanisa, mahali popote penye unafanyia kazi, mahali popote penye uko, umoja. Watu wenye si hawako kitu kimoja huwa wanafanya nini? Wanatawanyishwa, huwa wanachapwa easily. Amen. Lazima mkuwe kitu kimoja kazini, lazima mkuwe kitu kimoja. And that's why kazini unapata nini? Watu wanaletwa pamoja, huwa wanakutana mara mingi kwa sababu ya umoja. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie umoja kwa familia na kanisa. Amen. Hizo ndizo vitu mbili sana nitaangalia, familia na kanisa, umoja ndani. Hiyo ni subtopic, eh? Unity, umoja ndani ya kanisa na familia. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu huwa anaoperate na nini? Na families. Mungu akitaka ku bless huwa anabariki, unabariki nini? Families. Shetani akitaka kutawanyisha huwa anashika families. That's why ulidelete namba ya sister yako na simu ikakuuliza, "Are you sure you want to delete this number before you delete?" Na wewe ukasema yes, confirm, ukaconfirm ya kwamba wewe hautaki sister yako ama brother yako. Bwana asifiwe. Ukachukia brother yako for nothing. That's why shetani alipata mwanya wa kuingia kwenye familia. Familia zile zina work together, zinafanya kazi pamoja, they are rich na wanafanya chochote kenye wanataka. Hebu angalia zile families great hapa in Kenya, sitataja majina, lakini angalia familia ya kina former president. Hebu angalia hiyo kitu, haiongeangi mingi. Ushaisikia ati brother yake amemuinukia na hapo? Ushaisikia ati brother yake amehongwa na politician mwingine ameanza kuinukia brother yake? Hapana. Au ushaisikia ati kwa sababu mmoja wao amekuwa president wengine wameanza kelele? Hapana. Bwana asifiwe. Na hizo familia zinakaaje? They are quiet. Wanaogopwa, hawajui kenye wanapanga, hawajulikani, watu wanachokoza, watusi, hawaongei. Bwana asifiwe. Nilisikia politician mwingine akijaribu kuingia kwa hiyo familia akasema, "Wewe uliharibu nyumba kubwa na nyumba ndogo." Isilisikia wakisema hivyo, hawaongei, wako hivi. Bwana asifiwe. Wako wapi? Hivi. Bwana asifiwe. So nakuambia unity ni power. Ukitaka kusucceed in life, kuwa united na your co-worker mwenye mnafanya kazi na yeye, lazima mkuwe united, lazima mkuwe kitu kimoja. Bwana asifiwe. Amen. Si tusome Psalms 133 3 133. Mi nitaisoma yote juu naona iko sawa. Na daima yuko nani tusomea na Kiswahili? Okay, wacha nisome na Kiingereza. How wonderful it is, how pleasant for God's people to live together in harmony. It is like the precious anointing running down from Aaron's head to beards, down to the collar of his robes. It is like dew of Mount Hermon, falling on the hills of Zion. That is where the Lord has promised his blessings for life that never ends. Unity. So hapa inaongea about even about nini? Internal life, kwa sababu unity ndio itafanya tukue kitu kimoja hadi tufike mbinguni. Hiyo umoja ndio itatufikisha hadi mbinguni. Bwana asifiwe. So Swahili mmoja asome. Mswahili.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mabichi kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukao mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani Sayuni. Maana ndipo Bwana alikoamua sadaka, naam uzima hata milele.
So hapo ndipo baraka iko. Kwa kufanya nini? Kwa kuishi pamoja na umoja. Amen. So kwa familia nitakuonyesha vitu zenye huwa zinavunja families, zinafanya familia ifail. Kitu ya kwanza ni wakati mtu amefanya nini? Tukiangalia kwenye kitabu kwa Bible, ukiangalia First Kings 11:9-13, inaongea kuhusu nani? Kuhusu King Solomon. King Solomon alifanya hadi Israel ibreak mara mbili kwa sababu ya nini? Ya kuoa Muegyptian. Yule Muegyptian alimfundisha kuabudu miungu. Na ukiangalia vizuri utapata yule Muegyptian alikuwa anaitwa nani? Sijui hata simkumbuki, maybe wewe unamjua. Lakini alikuwa amekatazwa, ali break covenant. So kitu ya kwanza ali break covenant yenye Mungu alifanya na David, baba yake David. Bwana asifiwe. So ukioa foreign wife, huyu ni nini? Ukiangalia kwenye maandiko kitabu cha 2 Corinthians 6:14, inatuambia vizuri, do not be yoked together with non-believers, for what do righteous and wickedness have in common? Or when fellowship can light have with darkness? Bwana asifiwe. So inauliza hivi ati msifunganishwe pamoja na watu wale hawajaokoka. Bwana asifiwe. Wale wenye wanajaolewa, nawaambia hivi, sio vizuri kuolewa na mtu mwenye hajaokoka. Sikiza vizuri. Na kama umeolewa, mimi sijakwambia utoke kwako. Tunaelewana? Wewe vumilia kuwa Mkenya. Bwana asifiwe. Lakini kama hujaolewa, kuna watu wengi huwa wanauliza hivi, how comes ati hatufai kuoana na nini? How comes ati pastor wewe wanasema hamfai kuoana na non-believers? Ndio hii verse yako inakwambia righteous people hawawezi funganishwa pamoja na wicked people. Wamekataa Kristo, they are wicked. Destiny yao ni hell, lake of fire. Ni nini tamaa mingi ni ya nini? Bwana asifiwe. So kama haujaolewa, kama ukiona kasichana kamoja na hapo kanataka kuolewa na unbeliever, ukausomee hii 2 Corinthians 6:14. Bwana asifiwe. Na hii ndio King Solomon alifanya mistake. Alienda akaoa Egyptian, na walikuwa wameambiwa msioane na kabila ingine. Saa hii si kabila, saa hii sisi ni kabila moja ya Kristo. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa moja ndani ya Kristo. So sisi ni kabila ya Kristo. Bwana asifiwe. Sisi ni kabila ya Kristo. So tukiwa kabila ya Kristo haufai kuolewa na kabila ingine. Mnaelewa lugha yangu? Haufai kuolewa na kabila ingine. Unafaa kuolewa na. So kama uko na mzee hajaokoka ama mume wako hajaokoka, ni kazi yako hiyo, ndio kibarua, hiyo ndio mtu wa kwanza kuhubiria aokoke. Win hiyo soul, uilete kwenye ufalme, wacha kuitorokea. Usitoroke. Bwana asifiwe. So nasema nini? Nasema kitu ya kwanza yenye huwa inafanya familia ibreak ni kufanya nini? Ni familia ibreak ni kuoa mtu mwenye hajaokoka. Na ukiangalia watu wale wenye wameoa watu hawajaokoka, watu wale wanatumia mizimu. Angalia huyo msichana aliolewa kwa area yenu ama kwa familia yenu, venye amewatesa, mmewahangaisha. Mna shida kwa kanisa, prayers intercessor. Kwa sababu na yeye anashidaga wapi? Anashidaga na huku chini akiendea mizimu. Hawaharibu. That's why tunaambiwa tusioane, kwa sababu huyo mtu atafanya mukue. Hata sisi kwetu kuna mama alitukimbiza kama nini. Hata mimi alinikimbiza, that's why nahubiri hapa. Bwana asifiwe. That's why nahubiri hapa. Alinikimbiza. Usiku nilikuwa natembelewa na mavitu. Ni kuoa foreigner. So kwa familia yetu kama ijaoa watu wote wenye wameokoka, tungekuwa tunateswa. Bwana asifiwe. Hebu imagine alikuwa amesema kila mtoto kwetu aache shule. Na tungesoma, tulikuwa tunaingia shule hivi unasikia kutoroka. Hata unajua kwetu ni karibu na forest. Nilikuwa nakimbia milimani kuchapa nyani huko. Nasema shule ina bo. Tukiwa wadogo wadogo, tulikuwa tunataka shule. Hadi my mother akatuombea hadi tukapenda shule. Bwana asifiwe.
Haya, mama kama huyu akiolewa kwenu, usiruhusu kijana yako, si sheria, lakini wacha kijana yako akikuja kwenu, akikuja kwa nini, akileta kitaka kuoa, muadvise vile ataoa. Msichana wako msimwambie kukubalia olewa olewa anyhow. Bwana asifiwe. Unajua kuna kitu nimelearn, na nikiongea sana mnisamehe leo, si ndio? Leo tu. Wamama wakiona jamaa ako na pesa na msichana wao anataka kuolewa na huyo jamaa, better aachane na jamaa wa kanisa maskini aolewe na ule. Ni kweli ama si kweli? Lakini wewe ni nyoka unaleta kwa nyumba. Huyo mtoto anaweza malizia kuzimu. Devil is very cunning. Very, very cunning. Na anaweza kutumia huyo mtoto wako amalizie hell. Amtese. Hamfikiriagi matajiri wanatesanga watu? We, kwanza kitu ya kwanza ni kuoa bibi wa pili. Kitu ya tatu ni kumfukuza yeye, ama ananyonga yeye kidogo usiku, akisikia hewa imeisha alafu anamwachilia. Bwana asifiwe. Amen. So, kitu naweza kuambia, usikubali kufanya nini? Kuletewa a foreigner. Foreigner ni mtu hajao. So kwa familia kitu ya kwanza ni kuleta mtu mwenye hajaokoka huko. Hata maid introduce kwa kanisa. Bwana asifiwe. Hey, ukileta maid kwa nyumba yako, introduce kwa kanisa. Furthermore, inaweza kumalizia familia yako. Bwana asifiwe. Yeah. Haya, tuko wapi? Kwa familia. So kitu ya kwanza alifanya ni kuoa foreigner. Kitu ya pili ni ku break covenant. Kitu ya tatu ni kuleta nini? Akabuild nini? Palace, high palace ya nini? Ya Molech na Chemosh. So that means akaburn incense. Hii ni kumaanisha ya kwamba kwa familia yako unaweza leta nini? Mnaweza introduce miungu. Hii ni wakati mna introduce miungu. Unaleta miungu migeni, unaleta daktari wa kienyeji, unaleta mkorino mwingine ako na kiremba, turban imeenda hivi, imeinama ya pink. Alafu yule mkorino anakuja anakuambia, anakutabiria kila mtu na anaambiaga kila mtu shida zake. Neighbor yetu alikuwa analeta hao wakorino. Tulikuwa tunaambiwa akikuja huko mnatoka huko mbio speed, na wazazi mnaambiwa huko usikanyange. Usitake akwambie mambo yako. Kwa nini mzazi wetu alikuwa anatuambia hivyo? Alikuwa anatuambia nikimuona mkiambiwa mambo yenu mtajua. Bwana asifiwe. I remember kuna time diviner, wanaitwa diviners. Na wanaona. Wacha hapa unakuja kuniuliza, "Pastor." Unajua kuna watu wanakuja ofisi wananiuliza, "Pastor, nimekuja." Namuuliza, "Unataka aje?" Unajua mwenye anakuja ndiye anakujanga na maneno. Aniambia, "Nini?" Nimwambie. Ti nimwambie mambo yake sasa. Bwana asifiwe. Mimi kama sijaambiwa kitu yako, sitakwambia. Bwana asifiwe. So, juu amezoea kwenda kwa tule nyumba na wanaona, ninawahakikishia wanaona. Lakini wanatumia roho gani wakiona? Hapo ndipo siri iko. Una introduce miungu ingine kwa familia yenu ukifikiria ni Mungu wa ukweli. Na unajua mtu yeyote ashaitembelea diviner, ukienda kumwekelea mkono huwa anaona anateguka hivi. Ushaiona mtu anaenda kuombewa anateguka? Eh? Huyo ni mtu ametembelea diviner. Mtu ametembelea diviner huwa anateguka hivi. Ukienda kumwekelea, haanguki, lakini anateguka. Hizo ni mtu amevisit diviners. So akisense presence ya Mungu, anateguka. Anateguka. Sijui ni kuona inaonaga mishale inaepuka ama nini. Amen. So, nini? Unaleta diviner kwenu. Unaleta nabii ndio akuambie mambo. Kumbe nabii si Mungu, si mtumishi wa Mungu. Kumbe kuna mahali anaendeanga nguvu ndio aweze kuona. Bwana asifiwe. Na unajua Mungu sana sana hatakagi kukushinda akikuambia mambo yako sana. Nikwambie siri ni kwa nini? Anataka uamini. Na akinipea neno moja yako, hatanipea clear message. And that's why unasikianga watumishi wa Mungu akisema, "Niliona ukiwa umefuatwa na mtu mweusi alikuwa na mikuki." Hapewi clear information, but anataka wewe mwenyewe ukuje na confirmation, uconfirm ni nini inakusumbua, then you believe. Kwa sababu hiyo imani itakusaidia mahali pengine. Bwana asifiwe.
Lakini sisi tunataka nini? Full information. Na yeye shetani yako na full information, atakupea maneno. Akikupea maneno utajipata. Bwana asifiwe. Atakamata spirit yako. Huwa wanafanya hivi, wanashikanga spirit. Ukizoea kwenda huku unashikwa spirit. That's why ukinisikia sauti yangu unasikia ni kama, si unasikia kichwa imeganda side moja. Si unasikia watu wanakubali. Unasikia unaganda side moja, unasikia ai, mimi huyu pastor simpendi. Na siongei kitu kibaya, naongea maneno ya Biblia. Lakini kwa nini unasikia umeganda kichwa side moja? Ni kwa sababu ulitembelea diviner akashika spirit yako, na wewe ukisikia presence ya Mungu unasikia vibaya, kwa sababu aliweka evil spirit in you. Bwana asifiwe. So hizo ndizo vitu zenye zinakuja kuharibu families. Na hizo ndizo unasikiaga zinaitwa familiar spirits, family demons. Family demons zinatoka wapi? Zinatoka hapo. Family demons. Usilete mgeni, miungu migeni kwenu. Usilete mganga kwenu. Unajua Wakikuyu siku hizi wanasema nini? Kuna mrogi na kuna mganga. Ukisikia Wakikuyu wakianza kukuuliza hivyo, swali anakuuliza, na huyu alikuwa mganga, mrogi, mchawi ama daktari? Hawahitaji nini? Mganga, wanamuita daktari. Kama ni daktari ni mzuri, nakwambia ni mzuri. Lakini wanawake pamoja, diviner, daktari, huyo wanaita kranga daktari, na huyo mwingine nani? Mchawi. Wote ni timu moja, wanakuchezea, wanakuchezea. So kwa shetani kuna daktari wao. So diviner huwa anafanya hivi, anakuita, wacheni wafundishe hii. Diviner huwa anakuita, anakuambia, hata mnaweza kutana na yeye kwa njia. Akuulize, hey, mbona moyo wako umeinama hivyo? Na ameona. Na wewe umwambie yeye ni kweli, unaanza kutoa machozi. Umejua aje? Kwani wewe mtumishi wa Mungu? Kwa ita hapa kando kando ya barabara tuondokee watu. Kuja hapa. Anakuambia wewe, si umechapwa kofi saa hii na mzee wako ukitoka kwa nyumba na hujaambia mtu. Haya. Unasema Mungu amenitumia mtu. Unaanza kulia, hata kuimwegi, hata unaweza garagara kwa barabara. Haya, anakuambia kuja hapa nitakusaidia. Enda kwa mtu fulani akutengeneze na umpee sadaka. Na saa hizo kitu ya kwanza ni kurogwa uriro. Mrogi akatupa mchale, akatupia diviner, diviner akakutupa kwa kutoa sadaka. Ukitoa sadaka unafunganishwa na miungu kwa sababu umeichinjia sasa. Ukiichinjia sasa, kutoa huyo muungu kwa kwenu ni kazi. Amen. So analeta nini? Analeta ni disunity. Familia yenu mnaanza kutengana, mnaanza kuchukiana brothers, mnaanza kuchukiana na nini? Na ukiona watoto wa sister yako, nilisikia mtu mwingine akisema cousins, ni Facebook nilisikia cousins, chama ya cousins, tunafunguaga group ya cousins ina break. Shida yetu ni nini? Na wakikutana wakati wa mazishi wanapeana assurance ya ati hawataitengana. Sisi tuko kimoja sasa. After mazishi kuna simu inaingia ya mtu mwingine, kuna mtu anapigia mwingine simu. Kwa sababu kwenu ni nini kiko? Kama familia inaweza shikana hivi, familia ishikane hivi, brothers and sisters, mnaweza fanya exploit, mnaweza fanya makuu. Hebu imagine. And that's why wakati mmeita kuhani kwenu, huwa anataka mkuwe united ndio akuje. Ukiita kuhani ukiwa peke yako, hiyo family haiko kitu kimoja. Hiyo ni principle. Lazima uite kuhani kwenu kama unataka kuchinjia Mungu wako, si kumchinjia mbuzi. Nikuje nikule ka kitu. Si unaona venye unaniangalia? Mtukule na wewe huko. Tusherekee huko, tu celebrate, tu introduce Kristo wetu huko. Bwana asifiwe. Tumuimbie nyimbo, tuombe, alafu nirudi Nairobi. Bwana asifiwe. Nimeleta Mungu wetu wapi? Huko. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo watu huwa wanafanya. Na tumevunja zile agano zenye waliweka wale wenye walikuwa mbele yetu. Bwana asifiwe. So family unity inaletwa na kushikana pamoja. So ukiita pastor peke yako kwa nyumba yenu na wengine wanapinga, mimi nitakwambia endeni muunite, alafu muniite. Na nitajua aje mko united? Let me tell you, penye tuna feel, watu wengine wana feel. Wacha nijiingize hapo kitambo ndio watu wengine wafurahie, si nini.
That's why kila mtu anafaa kutoa kitu, kila mtu kuonyeshana ishara. Hiyo ni ishara ya kuonyeshana we are together. Acha kuchukua mambo negatively, ni kukufundisha na kufundisha. That's why mnafaa kuungana pamoja, kila mtu achangie. Kuna mwenye ataniletea chondo, mwingine viazi, mwingine mandizi. Bwana asifiwe. Hiyo ni ishara ya kuonyeshana umoja, tumekubaliana. Mkikubaliana then naweza ongea kitu if happen. Bwana asifiwe. Amen. So unity, na alafu unity ikianza hapo mnaanza kubarikiwa. Hata kama ni mahindi unachoma, ni choma mahindi. Mahindi unaleta na magunia, unachoma, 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 unasomesha watoto wako, wanaenda campus. Watoto wako wana graduate hadi wanaajiriwa kwa kazi nzuri. Bwana asifiwe. Sio lazima ati ufanye kazi kubwa juu hata kusoma, si unajua haukusoma. Ah, good. Thank you. Ni kuongea naongea anyway. Najua mlisoma. Najua mlisoma, si ndio? Najua kila mtu hapa hakuna mtu hakuenda shule hapa. Is it? Yeah, hapa Kenya tuko sawa. Kuna nchi zingine hata kwenda shule watu hawakuenda. Amen. So unapata nini? Unapata ile kazi unafanya. Hata kama ni shushaina, hata kama ni kuoshea watu viatu, hata kama ni kufulia wamama nguo, hata kama ni nini, ni kuuza nini, kitu yoyote yenye unaweza kuwa ukiuza, umebarikiwa. Bwana atukuzwe. Kwa sababu mko na unity ya kuleta Mungu pamoja. Bwana asifiwe. Haya, unity kwa kanisa. Unity kwa kanisa. Kwa kanisa unity. Kitu ya kwanza tunafaa kuwa nayo ni groups. Nitawapea mfano na kanisa la Wilderness. Wilderness Church. Moses akitoa wana wa Israeli huko Egypt, hiyo ilikuwa inaitwa ministry. Hiyo ni ministry, ni kanisa, ilikuwa ina reflect picha ya saa hii ya vile nina lead watu. Unaona venye tuna lead watu tukiwaelekeza Canaan. By the way, mimi siwaelekezi kwangu. Nani nishaiambia wewe tukitoka hapa twendeni nyumbani? Hapana. Hata mjui kwangu kwenye naishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo si aim yangu. Aim yangu ni ufike mbinguni. Aim yangu ni ufike mbinguni. Aim yangu si kitu ingine. Bwana asifiwe. That's why unionaje kazini mara mingi. Nani nilipigia simu asubuhi? Bwana asifiwe. Hakuna mtu nilipigia simu. Mimi aim yangu ni kulete hapa. Mimi kazi yangu ni kuomba na kuitanga kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuja. Kuja. Alafu nikufundishe. Ukikuja na kufundisha. Wenye wamekataa sina haja na sina uwezo mwingine. Tunaelewana? So kanisa ya Wilderness ilikuwa ina reflect picha ya sahi. Ilikuwa inaonyeshana picha ya sahi. Sahi kazi yetu ni kupeleka watu mbinguni. So Moses alikuwa anawapeleka Canaan. Si ndio? Mimi nawapeleka paradiso. Ni kweli? Si ndio? So mimi nakupeleka paradiso. So ambie mwenzako pastor ako hapa akupeleke paradiso. Amen. Sina nia ingine. Hiyo ndio kazi yangu na ndio kazi yenye nilipewa na Mungu. So tunaona ya kwamba kuna vitu zile zilifanya watu wa fail. Kitu ya kwanza walianza kucomplain ya kwamba ukisoma kwenye Numbers 1, 11, 5, 6, sita soma zote kwa sababu ya time, niko na mambo mingi naongea hapa. Numbers 11, 5 verse 6, utaona ya kwamba walianza kucomplain kwa sababu ya mana. Walikuwa nakula mana every day, mana every day, mana. Hey, Bwana asifiwe. Hebu angalia mwenzako, mana inakupeleka aje? Hebu uliza mwenzako, mana inakupeleka aje? Kwa sababu hata saa hii unakula mana. Mana ni Kristo, waliboeka na Kristo. Hebu imagine unaniona hapa kila Sunday. Unasema hata leo nitapumzika. Hiyo ni maana unakuboo. Bwana asifiwe. Hiyo ni maana inakuboo. Unaanza kuboeka kwa sababu unaona pastor every day, pastor every day na ana represent nani? Christ. Hiyo ni maana. Watu wanaanza kucomplain. Kucomplain kwa sababu ya maana. Wakaletewa quail. Is it quails? Wakaletewa quails. Zilikuja ziletwa na upepo, walikula walihara wakakufa elfu ngapi? Ni 30,000 ama walikufa wangapi? Wale wasomaji wa Old Testament. Amen. Wakakufa wengi sana kwa sababu nao walianza kuteta. Bwana atukuzwe. Mnangojea nani mwingine ahubiri? Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Amen. So Hiyo neno yenye unapewa daily inakaa mana. Mana unatafuta change. Unasema leo nita change. Unaenda kusikiza ndunda. Unasikiza ndunda, sitaimba wimbo. Lakini unatafuta Waithaka wa Jane usikize kidogo, unasema kidogo tu. Alafu unarudi. Haya, ni mwimbaji mgani mwingine mnasikizanga? Ya? Ati mmesema nani? Sisikii sauti kama toa sauti kama mimi. Bwana asifiwe. Ah, we. Watu wanajua waimbaji, wacha niwaambie. Watu wanajua waimbaji. So unapata watu wanasikiza mwimbaji fulani alafu wanarudi na wanajipanguza midomo. Mimi sijaonja kitu. Kwa nyumba yako, mimi tulienda sherehe mahali. Na hapa Murang'a kutaweleka dawa. Ikafika ni masaa ya watu wakafungulia music. Unajua sisi tumeokoka. Hatuongei, tulikaa timu moja ya church. Mama mwingine alizikwenda, watu wakaanza kuulizana, huyu ni yule wetu. Unajua ilikuwa usiku. Nikaanza kuangalia, by the way hata mimi nilikuwa nasema ai, si yeye, alikuwa Mmeru. Tukaanza kuambia hapana, alikuwa intercessor mwenzetu. Mimi mwenyewe nikaona sura yake si hiyo hiyo. Alizikwenda. Na unajua kuna mahali Biblia imesema tutingishe nyuma. Ngoja tuambie. Nini nilishtuka. Hey, nikasema we, mbinguni ni mbali. Watu wanasikizaga nyimbo. Hiyo ni maana, unataka kukula kula maana na huku nje. Unity inakosa kwa kanisa. Utaanza kusikia hautaki Kristo. Bwana asifiwe. Utasikia unaboeka na Wakristo wenzako. Utasikia tunakuboo. Kwa sababu mimi sasa saa zote ninaongeaga mambo ya Kristo. Utasikia tunakuboo. So hiyo ndio maana. Mnanielewa? Amen. Na wengine wakaanza kuadmire kurudi kwa Farao kwa sababu walikula nini? Na hiyo ndio nimekuambia. Unaanza kutamani nini huko nyuma. Bwana asifiwe. Uwe unatamani mahali ulikuwa unaenda club. Uwe unatamani kwenda zile nyimbo za kitambo zenye ulikuwa unaenda kuimba. Uwe unatamani masherehe, party. Hapa Nairobi kulikuwa kumetokea kamwerezo. Ni kweli? Kamwerezo kalikuwa kametokea. Kalimalizwa na nini? Na wazee. Juu kalikupoteza wake zao. Kuna ndoa nyingi zilivunjika kwa sababu ya kamwerezo. Kamwerezo kalikuwa enda kaka turn, kakabadilika, kakakuwa ni sherehe za immorality. Amen? Kwa sababu watu wanatamani vitu za kale. Rebellion kwa kanisa, kitu inaweza gusha kanisa ni rebellion. Rebellion. Unity inaweza kosa kwa sababu ya rebellion. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kora. Kora alikuwa ametoka kwa tribe ya nani? Ya Levites. Lakini alikuwa anafanya hivi. Alikuwa leader but he wanted more. Alikuwa anataka zaidi. Kora akaitwa na mtu alikuwa anaitwa Moses. Akamwambia, unataka kuwa nini? Na wewe kwanza, kitu ya kwanza kufanywa kuwa mfanyakazi kwa nyumba ya Mungu. Hizo ni benefits. Yaani hiyo ni kitu kubwa sana. Si kawaida. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa anateta kwa sababu ya uokovu. Bado unataka kitu ingine, speed, haraka. Unataka Mungu akuinue haraka. Unajua kuokolewa tu peke yake ni faida kubwa sana. Umekumbukwa. My friends, kuna watu hamjui Kristo. Kuna watu wanajaribu kukuja kwa Kristo wanashindwa. Wanatamani kutafuta Kristo wanalemewa. Jameni, tosheka na hiyo kidogo kwanza umepewa. Bwana asifiwe. Hiyo kidogo Mungu amekupa, tosheka nayo. Kuna watu wanataka kurise, kuinuka haraka haraka, speed. Speed haiwezi kuletea faida. Speed ni kuangusha, inaangushanga mtu. Angalia gari zenye huwa zinafanya accident sana, ni zenye ziko na speed. Unataka kufika haraka, ungetoka mapema. Bwana asifiwe. Na mimi naweza kuambia ungezaliwa mapema. Bwana asifiwe. So wacha speed. Wacha speed. So akaanza kuinukiana. Hiyo utasoma kwenye namba 16 verse 3 7, ha? Hiyo utajisomea. Jealousy in the church. Jealousy. Jealousy, unaweza pata jealousy in the church. Unaanza kuona mwenzako, unasikia kinyonga. Unasikia mbona huyu anatumiangwa na Mungu hivi? Bwana atukuzwe.
Jealousy, kama uko na jealousy, unajua mtu hajuagi jealousy. Mimi mwenyewe ndiye naweza kuja hapa nikuwekee kioo inaitwa Bible, nikuonyeshe uko na jealousy. Hakuna mtu mwingine atakwambia. Huko nje watakupraise. Ah, huyu hatakagi ujinga. Huyu hapakagwi mauji. Huyu ni mnoma. Na ninakwambia hivi, tukiwa shule, mimi kuna shule nilifukuzwa high school juu ya kusifiwa na vijana. Watoto walikuwa wanasema, ah, ni noma sino. Sasa kuna watu walikuwa wanafanya hivi. Walikuwa wanatuambia mraisi, tulikuwa tunaambiana hivyo hiyo time. Mraisi, mraisi, unaongoza strike, unafukuzwa. Unafukuzwa peke yako. Watoto unaanza kuona, walikuwa nikumbuka nilichunguliwa na students kwa dirisha nikienda. Kutoka hiyo time hatujaionana. Miaka 10 na kitu imeisha, miaka 10 na kitu imeisha. Nilichunguliwa hivi kwa dirisha, niliona wamejaa kwa dirisha wamenichungulia. Wamenichungulia nikitoka na sanduku yangu. Nilikuwa boarding school. Nikafukuzwa. Nikaenda nyumbani. Na shida zangu zilianza hapo. Wewe penda sana kusifiwa hapa nje wewe. Wewe penda sana kusifiwa na wamama wa ploti wewe. Wewe penda sana kusifiwa na rafiki yako wewe. Nakwambia tutakutana kotini. Bwana asifiwe. Tutakutana kotini huko mbele. Haleluya. Usipende sana kusifiwa na watu. Marafiki huwa wanapoteza watu. Kama haujaokoka naweza kuambia sana sana ni rafiki anakuzuia uokoke. Kwa sababu atasema nini? Bwana asifiwe. Na nikakupea ka story hapa kama mtu mwenye waliongea na mzee wake wafanye fundraising, yeye akufe, ajifanye amekufa, lakini hajakufa, wachangishe pesa alafu then waseme amefufuka. Mke akaenda kwa nini? Akalala, ni mzee, mzee ndiye alienda akalala. Akajifanya amekufa, yeye mke wake akachangisha pesa, akachangisha pesa, pesa ikachangwa, ikachangwa, ikachangwa. Akaambiwa wewe fufuka sasa, unazikwa kesho. Mzee akasema, lakini venye tumechanga hiyo pesa watu watasema nini? Hey, watu wakanunua jeneza. Akaambiwa jeneza yako imenunuliwa. Wewe unacheza, wewe utazikwa kesho. Akasema lakini naweza amuka, lakini watu nikiamuka watu watasema nini? Hey, the following day ikafika, unajua leo ndio mazishi yako. Mke wake akaamka mapema. Leo ndio unajua ndio mazishi yako. Lakini akasema naweza amka, lakini watu watasema nini? Akaambiwa wewe sema umefufuka. Hakusema. Kuhani akakuja, pastor akakuja, akasema mwili iteremshwe mchanga, mwili ikue mchanga. Akazikwa, mwili ukateremshwa. Kwa sababu akazikwa kwa sababu watu watasema nini? Sasa mimi nakuuliza hivi, wewe umekataa kuokoka kwa sababu watu watasema nini? Nakwambia utazikwa kwa sababu ya watu watasema nini. Utaenda hell kwa sababu ya watu watasema nini? Wewe uliye duniani unakataa kukuja kwa ufalme wa Mungu kwa sababu ya rafiki yako wenye mnaendaga bana yeye, kwa sababu ya sherehe, kwa sababu ya kasichana kamekuweka na hapo, lakini umekataa kukuja kwa ufalme wa Bwana kwa sababu ya watu watasema nini, msichana wako atasema nini, huyo mwenye unataka kuacha. Bwana asifiwe. So mimi naweza kuambia watu usijali venye watu watasema. Kwa hivyo tulikuwa wapi? Jealousy. Tulikuwa kwa jealousy. Jealousy inaweza vunja kanisa. Jealousy. Kwa sababu ya jealousy. Unasikia wivu kwa sababu ya certain leader. Mwingine amekuwa na leader, mwingine amekuwa na kipawa na wewe hauna. Unaweza shikwa na hiyo uchungu, jealousy. Na jealousy mtu huzaliwa nawe. Kitu ya kwanza niliwaambia ni kuidentify weakness yako. Udhaifu wako ni mgani ndani ya moyo wako? Wewe udhaifu wako ni mgani? Udhaifu niko hapa nikusaidie kutengeneza udhaifu, kutoa udhaifu. Bwana asifiwe. Na mwapeanga weaknesses zangu ndio mjue hata mimi si kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Hata mimi si kutoka. Si nimewapea example ya nilifukuzwa na kibox. Mbona nakumbuka, nilikumbuka wao wamenisaliti hawa. Mnaniambia mraisi, mraisi, nikafukuzwa. Sasa shida zangu zikaanza wapi? Hapo ikakuwa testimony na mimi nikafanya kuwa testimony. So wewe mwenyewe nataka kukuambia ya kwamba angalia udhaifu wako kwa moyo wako.
Ni nini? Ni chuki uko nayo? Ni fujo. Kuna watu wanakuaga na fujo, ukimkaribia hataki, anapenda vita. Yule mtu anapenda vita. Angalia moyo wako, unapenda vita? Kwa nyumba yako inavunjika kwa nini? Angalia kwa nini nyumba yako inavunjika. Ni fujo. Angalia weakness yako uitengeneze. Bwana asifiwe. Ni nini weakness yako? Ni nini? Bwana asifiwe. Weakness yako, kama weakness yako ni kuweka mzee kwa vidole kwa macho, tengeneza weakness yako. Bwana asifiwe. Akienda kuongea unafanya nini? Unaongea, unamuelezea venye anataka kusema. Wewe unajua sana, wewe ni juaji. That's why nyumba yako iko na shida. Bwana asifiwe. Hey, mzee wako ni nini unafanya, unaenda kufanya? Kumsumbua, kumpigia kelele. Yeah? Kumpikiangi, unampea dosi ya wiki ngapi? Kumnyamazia. Na hiyo dosi, wamama wanapeanga mtu dosi ya wiki ngapi? Ama tatu. Unasikia ameongea na simu, haki oye, kesho nakuja. Alafu unaenda kumwambia, oh, ni nani huyo? Bwana asifiwe. Kama hautatoa hiyo kitu, utapata ndoa yako itakuwa na issues. Unity. Bwana asifiwe. Hata kwa kanisa kuna watu wanapeananga dosi. Dosi kwa kanisa. Unaangalia mwenzako, unampea dosi. Unamwambia sitakuongelesha. Kanisa haiwezi simama, kanisa hiyo itavunjika. Bwana asifiwe. Hiyo kanisa itavunjika. Na ndio utapata kanisa lazima ikuwe na groups. Group lazima ikuwe na leader. Huyo leader unamheshimu. Kama huwezi mheshimu Mungu, anasema hauwezi heshimu Mungu. Hauwezi heshimu yeye. Kama hauwezi heshimu huyo Mungu, mtu wa Mungu, leader wa group kadogo. Ninajua ako na weakness. Ninajua ako na weakness. Bwana asifiwe. Do you know that hata mimi najuanga hata leaders wangu wako na weakness? Si ati sijuangi. Simon, ni kweli? Wewe ni kweli? Chiaride? Ni kweli, hata najua watu wengi wako na weakness. Lakini kwa nini mimi mwenyewe siwapingi? Bwana asifiwe. Kwa sababu ninajua kila leader lazima akuwe na weakness. Tunaelewana? So huyo leader mdogo wa kikundi chako mheshimu. Yes, unajua ako na udhaifu. Yes, ninajua uko msharp kumuliko. Yes, ninajua umesoma kumuliko. Lakini mheshimu na wewe baadaye uinuliwe ukuwe leader. Bwana asifiwe. Baadaye utapata umeinuliwa. Huyu alikuwa anaitwa Miriam. Miriam alianza kubishana na brother yake. Alikuwa anaitwa Moses. Na alikuwa mdogo wake. So kitu alifanya ni kukua na ukoma. Alianza kukua na ukoma. Akaombewa na brother yake yule yule tu. Bwana asifiwe. Hadi akakubali kweli ni Mungu anakutumia. Kwa sababu alikuwa anauliza, kwani wewe tu ndio unaongeleshwa na Mungu? Mungu akamwambia, wewe, mimi naongea na nyinyi through dreams, lakini huyu naongea na yeye face to face. Amen. So church inaweza vunjika kwa sababu ya nini? Ya jealousy. So tuende kwa unbelief, fear. Unaweza kuwa hautaki kuamini ukiwa na uoga, especially ukiwa na uoga, mtu muoga, waoga. Bwana asifiwe. Waoga hujui ile wataingia mbinguni. Imeandikwa hivyo. Watu waoga hawataingia mbinguni. Unafaa kuwa mjasiri. Bwana asifiwe. Hebu imagine, niliwaambia nakujaga sometimes hapa usiku. Nakujaga peke yangu. Na mimi hukuja peke yangu. Kuna time nyingine nilikuja hapa nikakaa tu hivi nikafikiria. Kuna church nyingine nilipata ma watchman wameuliwa wawili. Sasa nikiona hapa nimekaa hapa nikafikiria ma watchman wawili wakauliwa kanisa nyingine. Na shetani ananenea. Makauliwa wawili. Alafu ikaletwa kwa media. Hey, nikaanza kusikia nikafikiria wamekuja. Bwana asifiwe. Nikakumbuka waoga hawataingia mbinguni. Wakuje tuonane. Bwana asifiwe. So uoga ni uoga, hiyo inaweza kuwa uoga ya kwanza. Uoga ya pili ni watu watasema nini? Unbelief. Fungua biashara pale watu waseme imeanguka. Sisi niliwaambia hivyo. Watu watasema nini? Fear. Kuna watu walienda, walitumwa na Mose, na walikuwa wanaitwa Joshua. Wakatumwa wapi? Canaan. Kufika huko information yenye walileta ni mbaya. Walisema watu wale tumeona ni wakubwa.
Sisi tulikuwa tunajiona kama grasshoppers. Ni kweli? Hiyo tutasoma Numbers 13:33. Tulijiona kama grasshoppers. Lakini wengine wakasema kama Mungu ako pamoja nasi hawa tutamaliza. Walikuwa nakaa Nephilims. Nephilims ni watu wengine walikuwa giant. Mtu anatoshana na hii nyumba huko. Na wewe unatoshana hivi. Do you know that hivyo ndivyo ninakwambia ati hata sisi mwenyewe naweza kuambia ya kwamba tutakuwa na 4 acres of land here in Nairobi kwa hii church. Si umeona ninakaa grasshopper? Bwana asifiwe. Nao walikufa wote. Walikufa wote. And that's why mtu yeyote mwenye hataona maono ya mchungaji apatane ajiingize kwa hiyo maono huwa anaondolewa. Hamjui kwa nini watu wanatolewa kwa kanisa? Bwana asifiwe. Nikakuwa na faith, nikuwa na kikundi ya watu wengine wako wanajiona kama grasshopper. Ninawaambia tunaenda Kanani nyinyi. Mnaniambia Kanani gani? Wewe umefika, utafika Kanani namna gani? Unaangalia my background, unaangalia life yangu, lifestyle yangu. Unaona hapana. Unaona kiatu imeparara, haijapigwa rangi. Na unakwambia tutakuwa na 4 acres of land here Nairobi ya kanisa. Tujenge cathedral. Mnaamini hamuamini? Si tunakaa grasshopper. Lakini mimi ninasema hatukai grasshopper. Bwana asifiwe. Wewe unajiona kama grasshopper kwa sababu ya nini? Ya zile ma challenges. Kuna mtu ameambiwa ako na cancer hapa. Ati uko na cancer. Hiyo ni kujiona kama grasshopper. Hiyo ni Nephilims. Zilikuwa giants. Unaambiwa uko na cancer. Oh my friend, hiyo ni kitu weak. Very weak. Mungu akiwa side yako utaweza. Mimi ninajua watu wamepona HIV and AIDS. Bwana asifiwe. Wamepona AIDS na hawajakufa, ninawaonanga tu hivi. Kwanza unajua mimi nilikuwa na usher. Mimi niliwaambia mimi sikuwa mtu mkubwa sana kwa kanisa. Na by the way I respect, nilikuwa naheshimu kazi yangu. Na nilikuwa naipenda. In fact kuna time nilikuwa nataka kufanywa kiongozi. Mtu mwingine aliniletea na unabii ya kukua huko ministers huwa wanakaa chini. Hawafanyagi kazi, ni china, ni title tu. Ni title tu. So wakaniambia, akaniletea unabii utakuwa minister. Mimi nikamwambia siwezi taka kuwa minister hapa. Wao wanaona wako juu yangu na mimi najiona niko juu yao kwa sababu kazi yenye nafanya ni kubwa. So nikaenda nyuma ya pastor nikasikia akimwambia, haya, uko positive? Eh, na mzee wangu alikufa. Kamuombea hakukata kufa. Kamwambia amini hautakufa. Kamuombea. Huyo mama namuonanga tu, miaka kadhaa imeenda, ana survive. Ni survivor. Bwana asifiwe. Wengine ni cancer, walikuwa na cancer. Hawajakufa. Wako tu. Bwana asifiwe. Huyu hizo ni Nephilims. Bwana asifiwe. So mtu yeyote mwenye hata shikana na maono ya kanisa hataleta unity kwa kanisa. Bwana asifiwe. Wacha nikupe hint. Yeah, okay. Unity huwa inaleta nini? Inaleta blessings. Tumesomewa hapo Psalms 33:3. Tumesomewa hapo. Unity inaleta nini? Blessings. Unity inaleta nini? Strength. Inaleta strength. Nguvu. Umoja ni nguvu. Two are better than one. Hiyo ni kitabu cha Ephesians sema hivyo. Yeah? Two are better than one. Wawili ni bora kuliko mmoja. Ukumbuke hivyo. Kumbuka mnara wa Babel ukijengwa. Hiyo unity hadi ilishtua Mungu. Akasema hawa watu nitawamaliza hawa. Akatu confuse na lugha. That's why wewe unaongea Kikamba, mimi naongea Kimeru, wewe unaongea Kijaluo, mimi naongea Kiluhya. Bwana asifiwe. That's why tunaongea hivyo, ni Mungu alifanya hivyo. Wewe mwenyewe. Ndio hiyo unity isikuwa ikuwa. Niwafundishe kidogo. Unity ni nguvu, kwa sababu watu wale walikuwa nataka wajenge mnara ndio wasifiwe. Maandiko inasema hivyo, wapate sifa, na ni kweli walijenga mnara wakapaa juu sana. So Mungu aka corrupts their languages, so akafanya languages zao waongee vitu tofauti tofauti, na after that, that's why unasikianga jamaa mwingine alitokea na madevu akamwambia, wewe ni rais lakini sikuogopi. Sikuna jamaa alitokea hivyo hapo, hakuna unity. Bwana asifiwe. Akona madevu na sijui kwa nini huyu jamaa anyoagi ndevu, lakini iko hivi na ni kijana mdogo. Bwana asifiwe. That's why unapata hii kabila inainukiana hii inainukiana hii, ndio msikuwe na unity. Amen. Ndio msikuwe na unity nzuri. Unless ukuje kwa Kristo ndio utapata unity.
Haleluya. Tukioperate hivyo na ukabila hatuwezi kuwa united. So unity huwa inaleta nini? Humility. Huwa inaleta humility. Bwana asifiwe. So lazima tukue na humility ndio unity ipatikane kwa kanisa. Humility. So ni kuvalue your neighbor than you. Ephesians 2 3. Hiyo nisomewe. Ephesians 2 verse 3. Philippians, sorry, I'm sorry. Philippians 2 verse 3.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwingine kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu ahesabu mwenzake bora kuliko nafsi yake. Tunaelewana? So wakati tumekutana hapa, unaona neighbor wako ni wa maana kukuliko. Hiyo level, hiyo tukifika hiyo level ndio unity itakuwa kwa kanisa. Tufike hiyo kiwango. Yaani ukiangalia neighbor yako unaona mtu wa maana kukuliko. Tumefika hiyo kiwango kweli? Bwana asifiwe. Ati unaweza kosa kukula ndio watu wengine wakule. Bwana asifiwe. Unaweza jinyima lunch hapa. Yeah? Useme watu wakule madazi. Watu wapewe. Unasikia kwa baa watu wanasema pewa, alafu familia yake haijakula hivi. Tunaambiwa tuwashinde wale. Bwana asifiwe. Pewa, meza ijae. Mtu watoto wako nyumbani juu ya school fees. Na anasema pewa. Haleluya. Na sisi wenyewe, Bwana asifiwe. Na sisi wenyewe watu wale wako na unity mbaya. Wako na unity na ni mbaya. Hiyo unity ni mbaya. Wanapendana juu ya mzinga. Ni unity mbaya. Bwana asifiwe. Haleluya. So lazima uvalue your neighbor. Haya. Huwa inaondoa pride. Haya, so hiyo inaleta nini? Inaondoa division, humility. Okay. Lazima tujue kuforgive. Forgive your neighbor. Kuna mtu ameshai kukosea hapa? Nishai kukosea nikihubiri. Unajua nikiongea hapa naongeanga mingi. Naweza kukwaza. Hujui nikitoka hapa unaweza kuwa uenda ukisikia kiviazi hapa. Bwana asifiwe. Mimi naweza ongea hapa upate mtu amekwazika. Bwana asifiwe. Kama utanisamehe ya mbinguni ni bali. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata mimi sina kitu kwa moyo wangu. Haleluya. Kwa moyo wangu mimi sijabebanisha, lazima hiyo unity, kwa sababu utatoroka. Ni kweli? Si ndio? Haya, leader mmoja hapa akikosea huwa mnamsamehea? Huyu chairman akimkosea huwa mnamsamehea? Ha? Lazima mumsamehe. Bwana asifiwe. Ndio tukue kitu kimoja. Ndio akiwaambia kitu mnatii. Kuna kitu kizuri anakuwa nacho. Wacha nikwambie, tunaweza kuwa nimelack kitu, lakini kuna kitu kizuri nimebeba. Chairman kuna kitu maybe amelack. Yeah? Tunaelewana? Kuna kitu maybe amekosa, lakini kuna kitu kizuri ndani yake. Kuna kitu kizuri kinaweza kusaidia. Amen? So aliita anafaa kuwa na nini? Anafaa kuwa na anafaa okay, tunafaa ku forgive. Forgive one another. Bwana asifiwe. Mkifanya kazi huwa mnakwazana. Kuna siku moja nikifanya kazi, msichana alikuja. Hebu imagine ni msichana. Unajua mimi nimeoa, na niko na mtoto. Msichana mmoja akakuja akaniambia, nilikuwa fasting. Nilikuwa fasting, nimeenda fasting ya siku mingi. Alafu nikajaribu kufanya kazi, tulikuwa tumeambiwa tuinue kitu kingine hapo. Sijui ni kiti ama ni nini. Nikienda kuinua nashindwa, ai. Ninainua ninaenda chini peke yake. Huyo msichana alikuja akanisukuma akaniambia, we no kugegea raha. Kugegea ni hii. Tugege, tugege unajua ni nini? Kuzubaa, we ni kuzubaa hapa na ni msichana mdogo. Nikamwangalia nikashindwa, we. Hiyo ndio gharama ya wokovu. Na si kumchukia. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata yeye alikuwa na kitu kizuri chake. Amen. Kuna kitu kizuri amebeba kwa kanisa. Hebu imagine Kristo akimwangalia ati alikuita kagege. Kagege unajua ni nini? Ati kwa sababu alikuita kagege. Kagege ni mtu mwenye anazubaga hivi. Ah.
Unaonaga watu wale ni kama mtu amebakisha kidogo hii. Huyo ndiye anaitwa kagege. So tukuzubaa, mtu wale wa kuzubaa sana. Hebu imagine ati Mungu ana concentrate kwa sababu alikuita kagege. Hapana, hawezi. Hebu imagine kazi yenye anafanya huyo msichana kwa kanisa. Kama anaweza kuinua hiyo kiti, unafikiri atakushughulika na kagege? Hata yeye akwambia ondoka hapa kagege. Wacha msichana aendelee na kazi. That's why hatufai kuangalia na weaknesses zetu kwa kanisa. Bwana asifiwe. Hatufai kuangalia weakness. Do you know that Mungu haangalii hiyo weakness unaona kwa huyo mtu mwenye mko na yeye kwa kanisa? Haangalii hiyo. Anaangalia jambo ile nzuri kwake kwa sababu anajua tukiwa duniani tuko na udhaifu. Bwana asifiwe. Unaona huyo leader huo unasema nini? Leader fulani aliongea kitu, tuseme ni a certain pastor alifanya kitu akafail. Bwana asifiwe. Sasa hii mapasta wetu huwa wanafail. Ni kweli? Hata mimi naweza fanya kitu ni realize baadaye, nimemess. Sio mnafaa kunipiga kweli? Bwana asifiwe. Hamfai kunipiga. Nikirealize hamfai kunipiga. Mimi ni mtu mzuri. Mungu haangaliagi hiyo. Huwa ana forgive. That's why damu ya Yesu Kristo ilimwagika ndio tusamehewe dhambi. Bwana asifiwe. Hata wewe mwenyewe hebu angalia pahali ulikuwa unaenda. Kuna wengine washaitembelea mganga, si ulisamehewa? Bwana asifiwe. Kuna mtu ashaifanya immorality, si alisamehewa? Bwana asifiwe. Kuna mtu ashaifanya nini? Acha kusema hiyo. Najua nachunga maneno yangu isilete kazi, isilete shida kwa kanisa, si ndio? Kuna mtu anaweza meza kitu hapa, anaenda anaanza kufanya hivyo. So Yesu Kristo aliombea unity. Ukisoma John 17:1, 21, aliombea unity. Akasema hii unity. Baba, wacheni tusomewe hiyo, my friends. Ni maneno mazuri sana Yesu Kristo before aende mbinguni alisema. Aliombea wanafunzi wake. Na si wanafunzi alikuwa anaombea tu, ni sisi, ni wewe ulikuwa unaombewa. 17:21 inasema hivi, I pray not only for them, sijaombea tu wao, but also for those who believe in me because of their message. I pray that they may all be one. Naomba wakuwe kitu kimoja. Father, may they be in us. Wacha wakuwe ndani yetu, just as you are in me and I in you. Kama vile mimi niko ndani yako na wewe ndani yangu. May they be one so that the world will believe that you sent me. Ili dunia ijue ya kwamba ni wewe ulinituma. Si tukue kitu kimoja wenzangu, wadugu na wadada. Maybe sijawapea, maybe sijawahubiria kile kitu mlikuwa mna expect today. But kuna kitu kimoja ninajua, yeah, tukikuwa kitu kimoja kuna mahali tutaenda. Hiyo kitu unataka utapata. Bwana asifiwe. Hey, naweza kuwa ulikuja hapa asubuhi ukiwa umeexpect mambo mengine makubwa nihubiri hapa, lakini sijayahubiri. Lakini kuna kitu kimoja ninakwambia, ukifanya hivi venye nakwambia, hiyo kitu utaipata. Tunaelewana? Hii hautaipata, hiyo kitu utaipata. Kwa sababu ninaweza waambia cause of unity, love, humility, forgiveness, peace, the Holy Spirit, common purpose. Common purpose. Aim yetu ni nini? Ni kufurahisha Mungu wetu aliye juu mbinguni. Danger za unity ni nini? Pride, gossip, jealousy, for unforgiveness, selfishness, self-ambition. So kama nianze huko juu juu ya Waswahili, cause of zile vitu zinaleta unity ni upendo, unyenyekevu, kusameheana, amani, kuongozwa na Roho Mtakatifu na kuwa na lengo moja. Amen. Kiburi, kuongea maneno ya wenyewe, hiyo ndizo zinaangusha unity kwa kanisa. Wivu, kutosameheana na kuwa selfish. Kuna mwanajeshi mmoja tulikutana na yeye mahali tulisoma maana yetu, alivujika mgongo kwa sababu alianguka na lori ya zile gari zao. So mwanajeshi huyo mmoja akaniambia, nikamwambia huko kuna kuwaga na mtu ako na bidii kuliko mwingine. Akaniambia hakuna, bidii ni moja na lengo ni moja. Bwana asifiwe.
Na penye umepewa ni hapo utasimama na usiondoke. Tunaelewana? Hebu imagine wanajeshi wakiwa forest, wanaweza enda kwa kiwa kakundi hivi. Kakundi ka group moja ambiwe angalia huku na usifanye nini? Usipinduke huku. Hata ukisikia risasi nyuma, usiangalie wapi? Nyuma. Huyu anaangalia wapi? Mbele. Mwingine anaangalia nyuma, anaenda na nyuma, na reverse. Mnanigeti? Mwingine anaangalia mbele, anaambiwa na wewe uangalie mbele na usi shoot. Ukisikia risasi nyuma usishoot. Lenga mbele ndio, kama kuna adui mbele ulenge mbele. Bwana asifiwe. Mwingine anaambiwa side. So hako ka group kanaendaga kakiwa kwa group. Hebu imagine group ya watu wengi na ina move pamoja. Mmoja ameangalia huku, mwingine wapi? Hii side nyingine. Bwana asifiwe. Wote wanaenda pamoja wakiwa na lengo ya kufika wapi? Pale mbele. Bwana asifiwe. So hii sisi, hebu imagine tukiwa kanisa hivi. Moja nimekuambia we simamia kitu kundi ya Sunday school. Mwingine simamia nini? Youth. Mwingine simamia nini? Intercessors. Mwingine simamia nini? Choir. Bwana asifiwe. Lengo letu ni moja. Usiangalie huyo mwingine vile anafanya. Na hapo ndipo kosi pita zima. Bwana asifiwe. So purpose yetu ni nini? Ni kufurahisha wa boss. Kufurahisha wa boss. Kwa sababu wanafanya hivyo ndio wafurahishe their bosses. Hallelujah. Amen. So saa hii naweza kuambia hivi. Tufanye tukue kitu kikundi kimoja. Maybe wewe ni wa kuombea kanisa, simama hapo na usiondoke. Bwana asifiwe. Simama hapo, usiondoke hapo. Shida ni kuyumba yumba, unapata huyu amekimbia huku, huyu amekimbia, utashutiwa huko nje. Tunaelewana? Utapigwa risasi. So that's why umeambiwa angalia side moja, usiangalie side mbili. Ukiangalia side mbili utapigwa risasi huko. Utafanya wenzako waumizwe. So si nini kuwa selfish. Usikuwe selfish. Hii kikundi ni ya kusaidiana sisi wote. Ndio sisi wote to gain. Bwana asifiwe. Sisi zote to gain. Kila mtu hapa atoke na baraka yake. Na atatoka na baraka yake kulingana na venye wewe mwenyewe umeconcentrate na side yako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio unity. Unity. Kuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Penda mwenzako. Ukijua unikuulize kwa forest. Wewe ushaisikia mtu akiulizana ati wewe ni Kikuyu ama ni Jaluo? Ushaisikia watu wakiulizana hivyo? Na mnisameheage nikiongea hapa. Mimi huongea mambo mingi. Bwana asifiwe. Kwa kama wewe ni Mkikuyu ama wewe ni Mkamba ama nini, muna take hizi. Mnachukua maneno hizi. Bwana asifiwe. Hawa wanajeshi waulizana kitu vitu kama hizo. Hawaulizanangi. Kwanza kuna jamaa mmoja hata ni Mjaluo alikuja kazini. Akaniambia mnafanyaga, nikamuuliza mnafanyaga mna operating aje kwa forest? Alikuwa ananifundisha venye huwa anafanya. Alikuwa ananiambia sisi tunafungilianga bunduki pale usiku. Tunafunga na kamba kubwa mchana, usiku kwa sababu anajua tuko hapo ndipo tumetengeneza camp. Wakikuja wale materrorist huwa tunavuruta kamba hivi. Wakivuruta kamba wanafikiria wako wapi? Wako pale. Wanashuti hapo, wanashuti hapo. Nao wanashuti kidogo. Trrr. Wanashuti hapo, wanafikiria hapo ndipo wanajeshi wako. Wanashuti, risasi zao zinaanza, wanaanza kazi sasa. Wanawatengeneza. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, mnaulizanaga Kikuyu na Jaluo? Unajua, mimi nakuanga open na kila mtu. So yule akaniambia kitu kama hiyo hauwezi sikia. Danger ikikuja hata mfikiriage kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Hata in fact hata huko hakunaga hiyo lugha. Hiyo lugha ni wa watu wenye wako chini sana. Watu wa kiwango ya chini. Bwana asifiwe. So hapa kanisani tunafaa kuulizana vitu kama hizo. Na kuambia hivi, ukiangalia mtu ni kabila gani, unashutiwa. Unapigwa risasi. Bwana asifiwe. Hapa tunafaa kuwa na lengo moja, Yesu Kristo baba yetu tumfurahishe. Hallelujah. Do you know that hata hawatakagi kujua bosi yao ni nani? Bora tu ni bosi ameongea. Hallelujah. Hebu nisomee Timotheo, Second Timothy 2:4-4. Second Timothy 2:4. I mean, eh? Inasema nini?
Hakuna ampigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwamrisha awe askari.
Amen, amen. Inasema hivi. A soldier, ati mwanajeshi On active service want to please his commanding officer. Huwa anataka kufurahisha bosi yake, and so does not get mixed up in the affairs of civilians' life. Ah, hebu imagine, hata hatufai ku mix up na maisha ya watu wale wenye hawajaokoka. Tunafaa kuconcentrate na kitu kimoja. My friends, mmeshika kitu ama mumeenda ng'o? Mumeenda nyumbani hivyo? Yeah? Ati bosi, ati nini? Asoja hatakagi kujichanganya na maisha ya civilians, ya watu wale hawajaokoka. Hatakagi mambo kama hiyo. Anatakaga kuconcentrate na kufurahisha bosi yake. Wewe maisha yako ni kufurahisha watu wale wa dunia wenye wanaangamia, wataishia hell. My friend, tukugane kitu kimoja, tukue kitu kimoja, tukue kitu kimoja, na lengo letu ni kufurahisha Baba yetu aliye mbinguni. We wasome na the version hiyo ni verse very powerful. Another version, either King James Version, SIV or NIV, ama nini, New King James Version. Nani ako na Bible ingine, another version? Haya, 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 sina version nyingine hapa, ama niwasomee na hii. Kuna mtu amefika? Inasema hivi: no man engaged in warfare entangles himself with the affairs of this life, so that he may please him not enlisted him as a soldier. Hii iko na Kiingereza kigumu kiasi. Nataka yeah, uko na Kiswahili. Kiswahili sisi tumesomewa. Okay, hakuna mtu mwingine ako na version nyingine. Anyway, inasema hivi, hakuna mtu hata mmoja huwa anafanya nini? Ana concentrate na kufurahisha mwanadamu, bali wanadamu wa kawaida, civilians. Mnaonaga wanajeshi wakishughulika na nyinyi? Abu niwaulize example yenye mtafanya mshike. Wakati wa maandamano juzi, mliona lori ya jeshi ikifunguliwa jamu hapa? Ha? Ni Githurai? Walikuwa wanaongelesha mtu? Haya, hamkuona. Hawakuwa wanaongea na mtu, hawakushughulika na mtu. Whether mko demonstration, hawashughuliki na nyinyi. Walikuwa na transport vitu zao kutoka hapa Mwihoko, wakitransport hivyo vitu zao za kivita mahali pengine. So wakafika wapi? Wakafika pale roundabout. Niliona wakifunguliwa jamu, wanafunguliwa mawe, mawe inatolewa kwa barabara na hawaulizi mtu kitu. Wako na bunduki, wako na mikwaju ya kunyorosha watu na hawashughuliki, kwa sababu hawawezi mix up, jimix na mambo ya kidunia ya hii life yenye tunaishi. Wako hapo kufurahisha their boss, wana concentrate na shughuli zao. Pale niliona Duale wakati alikuwa minister wa internal security, aliitisha wanajeshi wakuje wa deal na Gen Z. Ni kweli? Uliona wakiingia town, walikuwa wanachekesha mtu? Hashughuliki na mtu, waongei, wanataka kufurahisha their boss. Hadi waambiwe shoot. Walikuwa wanauza baridi, wanazunguka town na lori zao, wanazunguka, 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 hawagogi mtu, hawachapi. Hadi civilians wanataka waigiane, lakini wanakataa. Bwana asifiwe. Wewe uko lengo lako ni kufurahisha nani? Mungu, eh? Ni kufurahisha hako ka mtu kengine kako na hapo? Ni kufurahisha neighbor? Bwana asifiwe. Nakwambia lengo lako wacha likuwe moja tu, ya kufurahisha Mungu. Bwana asifiwe. So mimi sitaongea mingine mingi, nimemaliza, na Mungu awabariki na Mungu azidi kuwainua na tuende kusapotiana, tuendelee kusapotiana, kusupport one another, kwa sababu hiyo ndio itatuleta pamoja. Amen. Message yangu imeisha leo. Hebu simama.